Gentlemen, today we are back again and there's this lady, special lady ambaye amenichekesha kiasi leo. Nasema mwiba wa kujitakia mwenyewe hauambiwi pole, lakini sasa itabidi tumwambie pole kwa sababu alijitakia na ni kutofahamu, sio hakuwa tuseme ni ufahamu ndio ulikuwa mchache kiasi kwake. So what happened to this lady? Huyu msichana bana alisafiri kutoka Kenya kwenda Saudi Arabia. According to her, alisafiri kwenda, kulikuwa ana 2 months Saudi Arabia. So aliposafiri kwa ule mbosi wake, bahati nzuri kule Saudia kulikuwa na dada yake. Dada yake pia alikuwa Saudia, na dada yake hakuwa kemboi for real sense, lakini dada yake alikuwa yafanya kazi ya ndani Saudi Arabia na yuko sawa pia naendelea na kazi. So huyu dada yake aliposikia mwenzake amesafiri, alikuwa very interested, yani alikuwa na raha na akataka kujua dada yake yuko wapi. Unajua, akamwambia dada yake, akamuuliza dada yake, bana, sister uko wapi bana? Yule sister mtu ambaye anatoka Kenya amesafiri ndo ako na miezi 2, akamwambia mimi najua tu niko Saudia, lakini sijui pande gani, lakini najua tu niko Saudia. You know what, huyu msichana mwenzake alimwambia si nitumie location tu basi, nitumie location kwa simu yako nijue kwa uko wapi. So msichana yeye alipokuja alinunua simu mpya na ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kutumia smartphone, yani ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kutumia simu ya kioo kikubwa ya kutouch. Sasa ilibidi amwambie tu mimi sijui kutuma location kwa sasa, kwa sababu wewe unajua vizuri dadangu, Kenya mimi nilikuwa natumia wenyewe alikuwa ameniambia anakaita katolitoli, yani ka smartphone kale, not ka smartphone, ka simu kadogo kale ka Nokia kadogo kale ndio alikuwa anatumia Kenya. But sasa aliposafiri kuja huku Arabuni alikuwa hana hiyo akili ama alikuwa hana hiyo ufahamu wa kutumia simu kubwa. So what happened? Ilibidi achukue hatua amwambie madamu wake sasa. Waiguru ni madam, si ndio? Yes, kwa sababu anaambia niliambia Waiguru. Waiguru ni madam of course. So ikabidi amapproach Waiguru wake akamwambia it's true Waiguru, but mimi niko na sister yangu anataka nimtumie location. So tafadhali naomba unisaidie unionyeshe jinsi gani naweza kutumia location, kwa sababu walikuwa vizuri na walikuwa wanapendana na yule Waiguru, hakumwona na ubaya wowote, alikuwa amuona ni mtu fiti, wanaongea poa, na joke pamoja, wanacheka, but so alijua azi akimwambia kitu amfundishe, na hata Waiguru ndo alimnunulia simu msichana, so alijua she's a good person, so akaona nikimwambia haizi nichukulia vibaya, kwa sababu ni kunifundisha na nifundisha. Huyu msichana maskini hajui stori za Kemboi, hajui stori za smartphone, mambo ya location hajui. Yaani mambo tuna dada yake mtumie location kwa WhatsApp. So akaona hata ikujibua kwa dada yake pia kumwambia sijui, lakini alimwambia tu okay, acha nijaribu, nitakutumia. So ilibidi amapproach Waiguru wake, alimapproach Waiguru wake akamfuata akamwambia, bana, nisaidie kutuma location kwa hii namba. Shona. Waiguru wake akamuuliza, nani huyu kwani? Akamwambia sister yangu, yuko wapi? Yuko Saudia, afanya nini? Akafanya kazi ya nyumba. Yuko pande gani? Akamwambia sijui, pia mimi nataka kujua, ndio maana akaniambia nitume location, ndio maana nataka unisaidie tumtumie location hapa kwetu. You know what? Huyu mwanamke huyu ambaye anaitwa Waiguru alichukua ile simu na akamwambia huyo baba sasa, mume wake sasa, akamwambia mume wake, hey, huyu mfanyaji kazi wetu alikuja juzi kutoka Kenya ameniambia nimsaidie kutuma location kwa sister yake ambayo yuko hapa Saudia. So kwa akili yao tayari wakashtuka, wakasema ehe, ataka kukimbia huyu, atakutuma location ili watu waje wafanye nini, waje wamchukue. So what are we supposed to do? Kitu alifanya huyu mama na bwanake, walichukua ile simu wakampokonya, wakachukua sim card, wakachukua ile sim card wakamwambia alete ile simu yake ya zamani ambayo yatumia, alikuwa anatumia Nokia, sijui Nokia gani, hakuniambia, but hiyo Nokia inaingia Facebook pekee, inaingia Facebook inapiga mapicha but haina WhatsApp. So akachukua hiyo sim card akaambiwa atie kwa ile simu nyingine ndogo aliyokuja nayo Kenya, kwa sababu hiyo simu ndio inamsaidia akipigiwa simu kama yuko juu aitwe, kwa sababu anaishi third floor, wale wengine wanaishi chini. So ameambiwa tutakuwa tukikupigia na hiyo direct call ukija kama tunakuhitaji hapa chini, but the moment you are not supposed to go outside, na tukienda nje si hatuendi na wewe, na you'll stay inside there, tutakuwa tukupigia kama tutakuhitaji pekee, lakini kuanzia leo hii simu hauitumii. So msichana akawa ananiuliza, brother, ona imeletwa na nini hii? Nikamwambia sasa hiyo ni wa kujitakia, umejitakia mwenyewe sister. Nilimwambia live and I'm not shy kwa sahihi kuambia the public that huo ni mwiba wa kujitakia, na tunasema sindano ukijidunga mwenyewe ukilia haufai kuambiwa pole. Mtu kama huyo anafaa kuchekelewa, ambiwe bana, ulicheza mess, but kwa leo hatamchekelea, tutamchanua ili wengine pia watakaokuja ambao wako njiani kutoka nchi yoyote ile ambao watatusikiza wakishafika hapa wakuwe wajanja pia. Once ukiambiwa utume location kwa mtu na kama hujui, afadhali better umwambie yeye mwenye amekwambia akufundishe jinsi gani ya kumtumia location. But ukimfuata yule bosi wako ukimwambia bana, kuna mtu anasema nimtumie location, umwambie akusaidie, Automatic utakuwa umejitia cha chooni. Kama ni mwanamke utakuwa umeingia cha kiume, na kama ni mwanamume utakuwa umeingia cha kiume, cha kike that is. So let's take note on this, kwa sababu whatever came up kwa huyu akili ya huyu Waiguru alijua kabisa huyu anataka kutoroka, hakuna chochote tena, there's nothing else, yeye ni kutaka kutoroka, na wakaangalia the best option ni kumpokonya simu na kumfungia ndani ya nyumba. So huyu msichana mpaka leo alikuwa analalamika, anasema siku hizi wamenigeukia, wamenigeukia, mshahara walinipa juzi, asema mshahara alipewa juzi, lakini changes amepata zana sana hizi for the past one month, zile miezi 2 alizokuwa yuko na hao, for the past one month alikuwa kila wiki mara mbili mara tatu lazima atatoka na watoto wa Waiguru na dereva waende wapi shopping pamoja, na alikuwa havai nguo za kama ndani ya nyumba, lakini sasa hii amepewa 24/7 anavaa zile nguo za ndani. Anasema si makosa, lakini wasiwasi wake ni ile ya kwamba haruhusiwi hata kwenda rusha takataka nje kufikia sasa hii, hata kurusha takataka nje amekatazwa kabisa, kwa sababu ameshtuka. Nikamwambia ni kwa sababu ameshtuka, wamejua wewe uko na plans za kwamba umwambie dadako aje afanye nini, aje akutoe, aidha kutoroshe, aidha kuchukue cha nguvu akutoe, ama aje aite mapolisi in case ya kukufanyia kitu. Yani hawana uhuru na wewe sasa hivi, ushaona? So nikamwambia ulikuwa umepata watu wazuri, lakini ulionyesha ya kwamba wewe una watu ambao unawajua Saudia wanaweza kutetea. Sasa hao pia wakakuwa na ile kama mshtuko fulani vile, wanacheki huyu hatuwezi tukaendana naye vizuri vile ambavyo tunataka sisi. So we have to take note on this. We have to take note on this. Kuna vitu vingine si vyote vya kuambia bosi wako. Viko vile unaweza ambia bosi wako na vingine unabidi ulimit, usiambie bosi wako, kwa sababu once ukiambia bosi wako ujue automatic tayari hiyo utakuwa umejichoma. Mi nakumbuka mi kama mimi I used to enda kwa kampuni ile ambayo nilikuwa nafanya kazi for the first time nikikuja kwa nchi za Uarabuni, ile kampuni ambayo nilifanya kazi kwa kampuni yangu ya kwanza, niliwafuata nikamwambia nataka kutafutia mtu kazi. Waliponiuliza ni nani nataka kutafutia kazi, nilipomwambia ni mtu wangu, yani ni brother yangu that is. Nafikiri wengine walikuwa wamesema nitasema mke wangu, nitasubiri sana. Nilisema ni brother yangu. So waliposikia ni brother yangu nataka kuleta kazi, waliniambia haiwezekani. You know what? Hawataki hiyo connection bond ya pamoja, nyinyi mkuje mlete nguvu moja wakati mmoja. So we have to take note on that. Ukikuja Saudia, ukikuja Qatar, ukikuja Lebanon, ukikuja nchi yoyote ile, usijaribu kuambia una mtu ambaye unamfahamu. Jaribu kuhide hiyo identity, asijue kama una mtu ambaye unamfahamu, but wewe kwa akili yako unajua unaye mtu ambaye in case of anything ikitokea atakutetea ama atakusaidia kwa njia yoyote ile, either kwa simu, either kwa WhatsApp, Facebook, chochote kile. So mimi nilimwambia nipe namba ya sister yake nimuongeleshe, at least awe aweza kujua, kwa sababu hata huyo sister yake pia kuna venye angeweza kutrack au ukiwa na story yako guys, usiogope kushare, you just share. Na kuna wale ambao kila wakati naona wakicomment wakiuliza KG, tunaomba namba yako please. Mazee, enda kwa Facebook, tafuta KG Chipande, utapata page yangu kwa hapo, follow, go to messenger section, send me your story, chochote kile tutaongelea, na kama inawezekana, kama ni hutaki story iongelelewe, but we can advise each other, tutafanya vile ambavyo unataka, au sio? Shukran mazee.